Siku ya mwisho tuko tunaendelea kukulunzi tukitokea hapa viwanja vya Gongo la Mboto, na leo ndo tunaanua jamvi mahali hapa, na ninajaribu kuongea na watumishi mbalimbali kutoa maoni tofauti tofauti kile ambacho kinaendelea.
Huu ni wakati kutoka kwa Mungu. We love him. Tunampenda. Raise your hands right now for Hebu nyanyua mikono yenu juu
Abenego, hebu tuambie juu ya mkutano leo, tumeanua jamvi hapa.
Holy Spirit, juu ya eneo lote hili.
Kweli mkutano ikiwa ni siku ya mwisho umekuwa ni mkutano wa baraka sana,
Gusa watu wako all over this
Ndio,
na kama unavyoona umati wa watu umefurika katika viwanja hivi vya Kampala.
juu ya eneo lote hili, show them waonyeshe
ndio.
Kwa kweli ni baraka na ni baraka sana, na Watanzania tumejifunza kitu kikubwa sana kwa kweli, hasa maeneo ya hapa Dar es Salaam.
ya kuwa wewe ni Mungu uliye hai.
Kuna watu wamekosa mambo kama haya mazuri.
Tikisa mioyo yao, Change their lives. Badili maisha yao
Kuna watu wamekosa mambo kama haya mazuri. Leo tunamaliza viwanja hivi vya mikutano, na ninajaribu kuongea na wahudumu mbalimbali ambao wamekuwa wakihudumu mahali hapa kwenye mkutano.
na uwainue juu. Inua mioyo yao.
Mtumishi unaitwa nani?
We're going to sing again.
Naitwa Yohana Chiteto.
Tutaimba tena,
Ndio.
Yeah.
Nobody moves. Mtu asitembee.
Mkutano umeuonaje mpaka leo tunahitimika?
Mkutano ulikuwa mzuri sana tangu ulipoanza tarehe 6 mpaka sasa tarehe 10.
Wa baraka.
Mkutano ulikuwa ni wa baraka sana na mkutano ulikuwa ni wa tofauti sana sana kuliko mikutano yote ambayo nimeshawahi kuiona.
Wapo watu wamepuuzia hawakuhudhuria. Nini maoni yako?
Maoni yangu nasema ya kwamba vitu kama hivi vinapotokea basi tusiwe tunapuuzia, maana ni vitu vya muhimu sana ambavyo naweza nikasema vinaweza vikatokea mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ukipuuzia unakosa vitu vizuri sana katika maisha yako.
Ndio, ninaendelea kuongea na wadau mbalimbali wakati tunahitimika. Tuna mama hapa ambaye naye ulikuwa ni mhudumu, na wito wako ni nini leo tunapohitimika mahali hapa kwenye viwanja vya Kampala hapa Gongo la Mboto?
Wito wangu ni kwamba kwa wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika mkutano huu, kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano, kuendelea kusimama.
Waendelee kusimama.
Ndio, endelee kusimama.
Na umejifunza nini kwenye mkutano mkubwa kama huu? Maana mabango yalikuwa ni balaa,
Kwenye mkutano huu kwa kweli nimejifunza namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nimempokea kwa namna ya tofauti, na pia kwamba Yesu Kristo ndiyo mfalme katika moyo wangu.
lakini nimeona nguvu ya umoja pia.
Ndiyo, nguvu ya umoja ilikuwepo.
Ndio. Na ninaendelea kukurunzi baadhi ya wahudumu hapa, wanamaliza wanahitimika. Hawa ni ambao ukiona mambo yalikuwa yanaendelea kuhakikisha mkutano unanoga, hawa walikuwa nyuma yao. Nini wito wenu tunapohitimika kwenye mkutano huu? Nini wito wenu?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutuwezesha toka tulipoanza mkutano mpaka leo hii tumekuwa na amani kabisa na tumekuwa na furaha.
Ndio.
Tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Wapo maelfu yameokoka, watu wameokoka wengi. Hawa watu nawaambiaje?
Watu naambia kwamba cha kwanza napenda kuwapongeza kwa kuwa wamechagua uamuzi mzuri na wamechagua hatua nzuri ya kumchagua Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao.
Na jambo la mwisho ni nini ambalo umejifunza kupitia mkutano huu?
Jambo la kubwa zaidi ambalo nimejifunza, cha kwanza nimeona uwepo wa Mungu upo mahali hapa. Yaani tunaweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa sana na Mungu anaweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amina, Mungu akubariki.
Amen. Nikitokea kwenye viwanja hivi vya mikutano, mimi ni Ima Eze wa Eze TV. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, na Mungu atakubariki sana. Na mpaka hapo sina la ziada, lakini niwapongeze huduma ya Kolenda ya CFAN ambao wamesimamia kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika Gongo la Mboto, lakini Kigamboni pia, Kawe, Kimara, Mbagala pia mikutano hii iliendelea.
Na mito ya maji inafuata maeneo haya, mito ya maji inamiminika maeneo haya.
Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye channel ya Eze TV.